Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama alivyotangulia kusema ndugu yangu Ustadh Nurdin kwamba wanapozungumza wakubwa sisi wadogo hatuna tena nafasi, lakini nimependa tu kuwahusia kitu kimoja tu. Mimi ni mmoja wa wale ambao watakuwa na huzuni kwa kuwakosa, kiasi cha kwamba kumwambia mudiri tutamani tungelikuwa twaweza kuwatafutia yule angalau mshahara, shilingi ule mshahara mdogo, ili nyote mubaki tumsaidie. Lakini tuomba Mungu atuwezeshe, akituwezesha tutalifanya inshallah. Na jambo lingine ambalo nataka kuhusia ni kwamba muwe mfano wa panda ile manati. Mimi msione ati kwamba ni hodari sana, ati sijui kutafuta. Mimi nimechukua mfano wa manati. Manati ukitaka kwenda mbali rudi nyuma, si ndio? Mimi nimefanya vipi? Nimerudi huku nilipopata elimu. Katika mmoja wa ustadh alinifundisha ni Ustadh Muhsin, amenifundisha ula mutawasit, nikiona ndugu yangu Ustadh Sufyan. Ustadh Sufyan nimesoma na yeye faslu moja. Sasa mimi kutaka kwenda mbali kwanza imebidi nirudi nyuma, nichukue kasi ndo nichukue matawa mbele. Kwa hivyo na nyinyi pia mkitaka kufaulu katika huu ulimwengu, mambo ya dunia chaneni nayo, usijue mambo sijui upate magari, hizo chaneni nazo. Kufaulu ni kushika dini ya Mungu peke yake, hakuna siri nyingine. Kushika mambo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala vile anavyotaka, haya mengine atajileta yenyewe. Na kumtaka Allah ni hawa waliowafundisha murudi kwao, si kwamba ati sasa umepata elimu ndio mwasema basi. Angalau siku moja moja katika kwa mwezi mumtafute kama ni Ustadh Fakhru, Ustadh Said Muhsin, mwatafute ndio kufaulu kwenu. Yangu ni hayo tu inshallah.